Kuhusu urefu bado tunaendelea, ni kwamba wanafunzi wengine wanaweza jiuliza swali moja: mwalimu, itakuwaje nimepewa tawasifu kazi nitafikisha maneno 400 namna gani? Tawasifu kazi hakuna mja hata mmoja ambaye atakuuliza tawasifu kazi peke yake ndio wafiki maneno 400. Kile ambacho kitatokea ni kwamba atakupa barua ya kuomba kazi utakayeambatanisha tawasifu kazi yako. Mwisho wa siku ni kwamba ile sehemu ya barua itabeba alama nyingi, itabeba maneno yote yale ambayo tunahitaji. Cha mno ni kwamba ile tawasifu kazi itasaidia katika muundo ule wa insha. Swali lingine ni kwamba mwalimu, itakuwaje nifikishe maneno 400 na iwapo nimepewa kwa mfano barua tu ya kuomba kazi? Wanafunzi wengi, wengi sana wameathirika sana lugha ya Kiingereza kwa sababu tukiangalia lugha ya Kiingereza kile ambacho kinatokea ni kwamba wao haijalishi unaiandika insha kwa maneno mangapi. Sisi pale tunaangalia maneno kwa sababu tuna vipengele vingi vya kuangaliwa. Hebu tuangalie moja. Masuala ya kibinafsi tu katika aya ya kwanza. Aya zingine zinazofuata ni masuala kuhusu elimu. Na katika masomo kuna mambo matatu muhimu. Tuna ufanisi, tuna changamoto na mwisho tuko na nini? Cheti ama vile alama ambazo ulizipata katika vyeti mbalimbali. Kwa mfano, utatueleza kwa mfano wewe ulipokuwa unasoma ulikuwa unakumbana na changamoto zipi? Ulisomea wapi mwanzo? Na uliposoma ulikuwa unakumbana na changamoto zipi? Na katika changamoto zile, je, ulifanikiwa mambo gani? Ndio tutaita ufanisi. Baadaye sasa unajua kama ni shule ya msingi ama ya upili, huwa kuna ule mtihani wa mwisho wa mwaka ule ambao unafanywa. Ulipata alama zipi? Na uzitaje zile alama, na unapoziorodhesha usiorodheshe kwenda chini. Orodheshe kimfululizo kwa sababu ile insha ni ya mfululizo. Kwa hivyo ukiendelea katika ujanjari huo, ufike mahali ambapo utaeleza tajiriba yako ni gani, azimio lako ni lipi, mwisho wa siku maneno yatafika 400 ama atazidi yale 400. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wenzangu wapenzi wa lugha ya Kiswahili kwa pamoja, hakikisha kwamba maneno yote ambayo unayaandika katika insha ni muhimu sana, kwa sababu unaweza andika insha nzuri tu, lakini athari itatokea katika yale maneno na mwishowe utaathirika moja kwa moja. Tuingie katika kipengee cha pili ambacho ni maudhui. Maudhui ndio tunasema kwamba ni mambo muhimu sana kwa sababu kwa kimombo wanaita content. Insha bila maudhui si insha tena. Maudhui ni nini? Maudhui ni zile hoja ambazo unachimuza kutoka kwa ile insha uliopewa. Kwa mfano tuchukulie kwa mfano umepewa swali kuhusu visababishi vya ajali barabarani. Zile hoja ambazo utachimuza kutokana na visababishi ajali barabarani, kwa mfano moja, uende kawa waendeshaji magari wanaendesha magari kwa kasi, uende kawa barabara ni mbovu, magari ni makuukuu, mambo kama yale. Sasa zile hoja ambazo unachimuza ndio maudhui. Na katika mtihani wowote, naomba tu wanafunzi wangu, ushauri wangu ni huu: hakikisha kwamba zile hoja ambazo unachimuza, yale maudhui yasipungue manane. Jambo la kwanza, yasipungue manane. Mbona mwalimu anasema asipungue manane? Kwa sababu unajua yale yanahitajika ni matano tu, lakini huende ikawa kwamba umechimuza maudhui matano upate moja kwamba si kamilifu. Sababu jambo la pili katika maudhui ni kwamba maudhui yako yawe kamilifu. Swali hili mwalimu, nitajuaje kwamba maudhui yangu ni kamilifu? Jibu ni kwamba yale maudhui lazima yachukue vipengele vitatu. Aidha, utoe hoja na ueleze vipi. Pili, utoe hoja. Baada ya kutoa hoja, jambo la pili ambalo tutafanya nini? Kwa hivyo. Tatu, kuna kitu inaitwa them. Them inamaanisha nini? Toa hoja, eleza kwa kutolea mifano. Mambo ya matatu yasipokuwepo katika insha, katika kutoa yale maudhui yako, mwisho wa siku kwamba yale maudhui yataonekana kama ni ya kutajataja tu. Na mwongozo unasemaje? Yule mwanafunzi wa kutajataja maudhui bila maelezo ya kina atatuzwa alama ngapi? Yule mwanafunzi moja kwa moja ni mwanafunzi wa 0.5 kwa 20. Kwa ombi langu, utoe yale maudhui na kila maudhui yawe katika aya yake. Usirundike maudhui mawili katika aya moja. Kwamba yakiwa mawili katika aya moja, yule mtahini ataona kwamba ni kana kwamba ni hoja moja tu. Jambo la tatu, yale maudhui, zingatia urasmi na maadili unapoyachimuza yale maudhui. Kumaanisha kwamba usitumie maneno ya aibu, usiegemee siasa, usiegemee kabila, masuala yote ambayo yanaleta kumbugudhi yule mtu ambaye anaenda kuisahisha insha yako akaweze kuwa na mtazamo hasi kuhusu yale ambayo unayafanya. Cha mno ni kwamba zingatia maadili na urasmi unapoyatoa yale maudhui yako. Asanteni sana kunisikiliza.